Nataka tusalimiane kidogo hapa. Leo nataka nizungumze kidogo. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kuhusu manasiasa. Manasiasa. Sio wanasiasa, manasiasa. Yanapokuwa mengi yanakuwa manasiasa. Lakini likiwa limoja linakuwa janasiasa, janasiasa. Manasiasa bwana ni maongo. Sijawahi kuona. Manasiasa maongo. Yanapotoka kwenye timu hii, unasikia, yanakuja timu ya huku. Yanakuwaga na maneno. Yataongea mambo ya kule vibaya. Hey. Kwa hiyo huku timu ya huku yanapokelewa na timu ya huku. Yanakaa yakikumbuka ugali wa ile timu ya nani ya mwanzoni, si yanarudi. Yani manasiasa hayaeleweki, hayaeleweki manasiasa. Ni maongo hujawahi kwanza hayana integrity. Integrity unajua maana yake? Ni uadilifu. Yani you cannot trust their words. They are not people of their own words. Ndio maana yake. Yani sio watu wa maneno yao wenyewe. Si ni manasiasa? Manasiasa. Sasa kuna rais wetu mmoja zamani, rais wetu, yani uko rais, yani siku za nyuma kidogo hivi. Sasa hivi hayupo lakini. Sasa siku moja akatupa ka story, akasema hivi. Akasema bwana kuna wazazi wakawa na mtoto wao wa kiume. Wakasema huyu mtoto nataka tujue huyu mtoto akiwa mtu mzima atakuwaje? Akasema nataka tutafute kujua. Kwa hiyo akasema tunafanyaje? Akasema hapa sasa dawa moja. Tukanunue vitu viwili. Tukanunue Biblia na bia. Kwa hiyo wakaenda wakanunua Biblia. Wakanunua na bia. Basi wakaja, si mtoto yule si bado yuko si darasa la ngapi? Si ameenda shule. Kwa hiyo wakasema hii meza hii tutaweka bia na meza ya huku tutaweka Biblia. Alafu akasema hivi, akitoka shule akiingia tu pap ndani, sisi tutakuwa tumejificha. Tutaona anaenda wapi. Akienda kwenye Biblia basi mtoto wetu huyu atakuwa preacher, atakuwa mchungaji mhubiri huko. Tutajua atakuwa mhubiri. Si ameenda kwenye Bible. Tutajua atakuwa mhubiri. Usikilize. Huyo rais wetu anatoa story. Kwa hiyo akienda kwenye Biblia hivi hivi tu pap, tutajua kumbe mtoto wetu huyu atakuwa nani huyu, atakuwa mhubiri, atakuwa huyu, atakuwa mchungaji huyu, au padri au kanoni huyu, au huko huko line hiyo ya mambo ya Biblia. Lakini akienda kwenye bia, tutajua mtoto wetu atakuwa mlevi. Tutajua tumepata mtoto litoto lilevi. Basi wazazi wale wakatengeneza zile, wakaweka hivi na hivi, afu wakajificha. Si wanajua timing za mtoto kurudi, wakajificha nyuma ya makochi huko. Wanaangalia kwa hivi, miss and missus, wanaangalia. Mtoto alipofungua mlango pap, akashangaa akaona, he, Biblia, bia. Sema sasa hapa ndio nini? Maana sijawahi kuona hii mimi, sijawahi kuona. Alichofanya unajua nini? Akaenda kwenye Biblia akachukua akaweka hapa. Akaenda kwenye bia akachukua akaweka hapa. Huyo akaenda zake chumbani. Wazazi walishangaaje? Walishangaa. Mama akamgeukia mume wake akamwambia, jana siasa hilo. Akaya.